Baada ya miaka 9 hivi sasa, video ya star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz Nana aliyomshirikisha msanii wa Nigeria Mr Flavour imefanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube na kufanya kuwa video yake ya tano kwa Diamond Platnumz kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 100. Hii ni bara baada ya ngoma zake ya Jeje kuweza kufikisha viewers milioni 100, lakini pia Inama ambayo aliweza kumshirikisha Fally Ipupa kutokea kule Kongo ambayo ina views zaidi ya milioni 139, lakini pia ngoma yake ya Wa ambayo ina views zaidi ya milioni 161 ambayo aliweza kumshirikisha Koffi Olomide vile vile kutokea kule Kongo. Ngoma yake ya Yope Remix ambayo aliweza kufanya pamoja na msanii Innoss'B kutokea Kongo pia ina zaidi ya views milioni 231, yes, ambayo pia imeweza kufanya vizuri. So hizo ndo ngoma zake tano ambazo zimeweza kufikisha views milioni 100 kwa msanii Diamond Platnumz katika ukanda huu, lakini pia Tanzania. Yes, Nana inakuwa ngoma ya pili kwa Diamond aliyofanya na Mr Flavour kufikisha zaidi ya views milioni 100, huku ya kwanza kwa wawili hawa ni ngoma ya Time to Party. Yes, naamini watu mnaipata au sio bana? Lakini pia Diamond ndio msanii pekee wa Afrika Mashariki na Kati mwenye ngoma tano zilizofikisha views zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Anakuwa msanii nambari 1 kusini mwa jangwa la Sahara Afrika, kiungana na Burna Boy, lakini pia Wizkid kwa wasanii waliofikisha video zaidi ya tano zilizopata views zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube, akifuatiwa na Davido ambaye ana video 4 tu zilizofikisha views zaidi ya milioni 100. Hiyo ni rekodi ya msanii Diamond Platnumz kibongobongo, na tunaamini kwamba ngoma zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri. Sasa hivi anatamba na Komasava, lakini pia kitu cha kufanya hapa hivi ni wasanii kuweza kuangalia namna gani Diamond anaweza kufanya na kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 100 kwa upande wake, lakini kitu cha kujifunza zaidi kutoka kwake ni namna anavyosupport muziki wake, namna gani anaweza kufanya, lakini pia kuweza kupata ushauri kutoka kwake. Naamini itakuwa ni kitu poa sana kwa wasanii wengine kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 100. Itakuwa vizuri sana watu kama vile akina Alikiba, Harmonize, wasanii wote wakubwa akina Rayvanny, lakini pia Marioo na wengine wengi. Naamini wakifanya na kuiga kitu anachokifanya Diamond kwa upande wao itakuwa ni vizuri zaidi. Tutakuwa na wasanii wengi ambao wanafanya poa zaidi kwa upande wa Tanzania na kuweza kuliwakilisha vyema taifa, au vipi bana? Yes, so hii hapo ni rekodi ya msanii Diamond Platnumz ambapo tunaamini yes anatuwakilisha vyema kimataifa kwa upande wake. So hizo ni ngoma zake tano ambapo kwa siku ya leo ngoma yake ya Nana imeweza kuweka rekodi hii hapo hivi kuweza kufikisha views zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Yapi maoni yako kuhusiana na swala hili hapo? Diamond ameendelea kufanya vizuri, lakini una maoni gani labda kwa wasanii wengine kuhusiana na swala hili hapo? Mimi naitwa Official Isan, hii ni VOT Entertainment. Usisahau comment, lakini pia kulike pamoja na kusubscribe. Tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.